Taarifa yetu kuu kuhusu mafuriko, watu 45 wamefariki baada ya bwawa la Kijabe kuvunja kingo zake likisababisha mafuriko yaliyoharibu mamia ya nyumba katika eneo la Mai Mahiu, Naivasha. Kwingineko, watu sita wamefariki Jumapili usiku baada ya nyumba zao kuharibiwa kufuatia maporomoko ya ardhi katika kijiji cha Kiganjo, kaunti ya Murang'a, kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini. Sylvia Anyango na taarifa zaidi.
Asubuhi ya Jumatatu mwendo wa saa 10 asubuhi, bwawa la msimu kwenye sehemu ya juu ya mlima Kijabe lilivunja kingo zake na kusababisha mafuriko makali yaliyoharibu mamia ya nyumba katika eneo la Mai Mahiu, Naivasha. Tukio hilo la kuhuzunisha na la ghafla kwa waathirika lilisababisha vifo vya watu 45, huku hofu ikitanda kuwa kuna uwezekano wa idadi hiyo kuongezeka shughuli za ufukuzi zinapokamilika.
Hivi sasa leo hapa Mai Mahiu tumepata disaster kubwa sana. This is a national disaster kwamba Kijabe pale chini ilivunja, na wakati ilipovunja kitu saa 9 ya usiku imefanya madhara kubwa sana juu imefagia watu, imefagia mali, imefagia nini.
Hadi sasa mamia ya manusura wanaendelea kupokea matibabu katika vituo vya afya eneo hilo.
Sisi tumeshangaa kwa hii disaster ambayo imetokea, kwa sababu hatujaiona tena disaster kama hii. Kwa hivyo tungeomba serikali wakuje, na wale wale wanajenga karibu na maji, tungeomba sana hata kama huko mita karibu 500 usiweze kukaribia maji.
Kwingineko katika kaunti ya Murang'a, usiku wa Jumapili mwendo wa saa 5 usiku, watu sita ikiwa ni pamoja na mwanamume na mkewe, mama na watoto wake watatu walipoteza maisha yao baada ya nyumba zao kugongwa na maporomoko ya ardhi katika kijiji cha Kiganjo, wadi ya Gitugi, kaunti ndogo ya Mathioya. Marehemu walikuwa wamelala katika nyumba tofauti wakati tukio hilo lilipotokea.
Sijui imekatika kwa nini.
Hata hivyo, zoezi la uopoaji lilizuiliwa na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha eneo hilo. Maporomoko hayo yalitokea umbali wa mita chache kutoka eneo ambalo maporomoko mengine yalifanyika miaka 4 iliyopita.
Jana usiku kama saa 6 nilikutwa na kijana mmoja wa familia akaniambia wazazi wake wameangukiwa na mchanga na miti, niende niwasaidie. Na bila shaka nikaenda na nikawasaidia, tukakuta vijana wengi tukawaokoa penye walikuwa wamelaliwa na miti na matope, tukawachukua tukawapeleka kwa hospitali. Kwa bahati mbaya wakaaga kabla tufike kwa hospitali.
Wakazi hao wameilaumu serikali ya kaunti kwa kukosa kujibu kwa haraka na kukiomba kikosi cha uopoaji kujitokeza kwa haraka janga linapotokea.
Ningetaka kuwahimiza watu wa Gitui, hasa wale katika eneo hili, tafadhali tuhame.
Maana ukiangalia jinsi ambavyo imefanyika hapa iko katika hatari sana. So kama tunaweza kuhama tuelekee katika ile polytechnic ambayo MP wetu ametuelekeza tuende pale.
Idadi ya watu waliofariki kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini ambayo imeleta maporomoko ya ardhi na mafuriko huenda ikawa zaidi ya 103. Zaidi ya nyumba 20,484 zikiwa na watu zaidi ya 185,297 zimehamishwa. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.